Okay, moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna kitu kimoja ambacho Tanasha Donna amepata kukifanya siku ya leo na kila mtu amebaki mdomo wazi kwa kitu ambacho Tanasha amekifanya siku ya leo. Kwa lugha rahisi kabisa tunaweza tukasema kwamba Tanasha Donna ameshangaza ulimwengu mzima. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari muhimu kabisa. Ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe hapo chini na kuminya alama kengele. Sasa leo hii nimepata kuingia moja kwa moja kupitia Instagram na kiukweli kabisa kwenye akaunti ya Tanasha imeanza kupendeza. Siku za nyuma mwanadada Tanasha alisema kwamba yuko mbioni kuondokana kabisa na mtandao wa Instagram. Hivyo basi aliahidi kwamba Tanasha Donna atafuta picha zake zote za Instagram, atafuta video zote za Instagram na atajipa likizo Instagram. Watu wengi sana walipata kujaji na kujiuliza kwa nini Tanasha Donna aliamua kujifikiria maamuzi kama hayo. Lakini siku zikazidi kwenda na Tanasha Donna hakupata kujifuta Instagram na alizidi kuposti kutumia Insta story yake. Lakini kwa sasa hivi posti nyingi ambazo Tanasha Donna anaziposti basi moja kwa moja anaziposti direct kabisa kwenye posti zake za kawaida za Instagram, lakini siku za nyuma alikuwa anaposti kwenye Insta story. Basi watu wa Tanzania mbalimbali tukazidi kufuatilia akaunti ya mwanadada Tanasha Donna, na siku ya leo kuna kitu ambacho Tanasha Donna amepata kukifanya na kila mtu amebaki kufurahia kitu ambacho amekifanya, na tunasema ni afadhali tu Tanasha Donna kupata kudelete akaunti ya Instagram, kwani tungemisi vitu vingi sana kutoka kwake. Mwanadada Tanasha Donna amefanyaje? Tangu 40 ya mtoto wake iweze kupita siku ya juzi, siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 ndio ilikuwa 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Ijapokuwa hawakufanya sherehe kubwa, basi mama Diamond Platnumz alipata kutujulisha moja kwa moja kupitia Instagram account yake kusema kwamba ilikuwa ni 40 ya Nasibu. Sasa tangu siku hiyo ipite, Tanasha Donna amekuwa ni mtu wa Instagram masaa 24, kwani amekuwa akiposti vitu mbalimbali, ameposti picha na caption nzuri kabisa, lakini caption zake Tanasha Donna kwa sasa hivi zimekuwa caption ambazo zina inspire, caption ambazo zinahamasisha kwa namna moja au nyingine. Basi siku ya leo Tanasha Donna amepata kuposti picha nzuri kabisa na chini pale amepata kuandika caption, na hapa ndipo story kamili inapata kuanzia. Leo hii mwanadada Tanasha Donna amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, kiukweli kabisa nitamisi kipindi ambacho nilikuwa mfyele, ni kipindi ambacho nilikuwa na relax na ni kipindi ambacho nimeenjoy sana. Lakini kwa sasa hivi nishukuru timu yangu yote ambayo tunashughulikia utambulisho wa nyimbo zangu tano, na hizo nyimbo tano ni nyimbo ambazo kiukweli kabisa bado siamini kama nimefanya na wasanii wakubwa kutoka East Africa. Hizo nyimbo zinakuja sasa hivi na kiukweli kabisa ninajihisi ni mtu ambaye nimebarikiwa sana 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 sana. Lakini pia hii ni likizo yangu ya kwanza ambayo nitaspendi kama mama mtu. Of course sasa hivi mwanadada Tanasha ana mtoto mmoja na ndiye mtoto wake wa kwanza, na hivyo hii ndio itakuwa likizo yake ya kwanza kabisa kuspendi na mtoto wake. Hivyo basi Tanasha Donna amepata kufurahia sana kuspendi likizo pamoja na mwanae wa kiume, lakini kuna kitu ambacho kimeibuka baada tu ya Tanasha Donna kupata kuposti hiyo picha na kuandika hayo maneno. Ni jambo gani haswa ambalo limepata kuibuka? Kana mimi nisikilize vizuri kabisa. Of course siku za nyuma mwanadada Tanasha alikuwa anapondwa sana na Watanzania kwamba anavaa nguo ambazo haziendani kabisa na maadili ya Tanzania. Watu wengi sana walipata kumponda mwanadada Tanasha kwani nguo zake za kipindi kile zilikuwa zinaonesha maungo mbalimbali ya mwili wake. Hivyo basi moja kwa moja kupitia Instagram peji nyingi za udaku akasema Diamond Platnumz ameingia choo cha kike, kwani zile nguo zilikuwa haziendani kabisa. Lakini kwa sasa hivi Tanasha Donna inaonekana ameanza kupendeza. Basi hiyo picha Watanzania wamesema katika picha zote ambazo Tanasha Donna amepata kuziposti Instagram, tangu waanze kumfahamu. Basi siku ya leo Tanasha Donna ndiyo amependeza sana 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 zaidi ya siku zote ambazo Tanasha Donna amekuwa akiposti picha. Lakini pia ukiachana na watu wengi ambao wamepata kumsifia sana Tanasha Donna baada ya kuposti hiyo picha, pia kuna watu ambao wamepata kumponda Tanasha Donna. Ndio maana wanasema kwamba kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo. Basi hawa kenge siku ya leo wameamua kumponda Tanasha Donna na kusema kwamba Tanasha hajawahi kubadilisha wigi ambalo analo. Ukweli kabisa kwa wale ambao hawafahamu, hilo sio wigi, hizo ni nywele za Tanasha Donna halisi kabisa, na hizo nywele watu wengi wamekuwa wakizichanganya na kusema kwamba ni wigi. Hata kama sio nywele, basi ni style ambayo Tanasha Donna amekuwa akiipendelea sana. Basi Watanzania na watu wengi sana, kuna baadhi ya watu ambao wamepata kumpongeza Tanasha, lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao wamepata kumponda Tanasha kuhusiana na kutobadilisha staili ya nywele. Okay, mimi kwa upande wangu ninaona kwamba hizo ni nywele za Tanasha halisi, lakini kuna baadhi ya watu wanasema ni wigi. Kuna baadhi ya watu wanasema amebondi, sijui amefanya nini. Basi kama wewe ni mwanamke ambaye unajua sana mambo ya urembo, kwa chini hapo utanielimisha na kusema kwamba hizo ni nywele za Tanasha au inakuwaje. Mtangazaji wako naitwa Hansi David, nakupenda sana mtu yeyote ambaye umepata kusikiliza taarifa hii. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kabisa. Asante sana.